Kitu gani kilipelekea wewe na Noriega kuamua kila mtu kushika 50 zake?
Yani ukiona nimemwachilia mtu, tumefika point of no return. One thing I'll tell you about me, I'm emotional intelligent, bro. And him is a very smart guy, book wise. Umeelewa? Alafu tuliungana na tukatengeza kitu fulani hivi amazing.
Do you guys talk?
I'm good. Hatujazungumza muda. I told you if you're locked, I don't know.
Ama na kinyongo?
I know I never hold grudges, bro. Yeah, never.
Do you feel like kuna mahali alikukosea?
Nahisi aliniangusha.
Oh. Ushai manage mtu, ushai manage msanii?
I've never managed an artist, but I've been a manager before.
Ama labda kuna kitu zaidi ya umanager.
Yes.
Labda unifahamishe. Wewe unamchukuliaje udem?
Msichana mzuri. You know what that leads to though.
Mtanashati as well. What if it happens?
Hmm?
What if it happens?
Ya Mungu, wanasema ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Kwa hivyo ikitokea,
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva.
talking about an African woman na wewe kuamua kufanya kazi na kusimamiwa na mwanadada, kitu gani kilikufanya ukasema bwana hapana?
Yeah.
Kwa sababu ulikuwa na manager mwanamume Noriega, alafu ukaamua kusimamiwa na mwanamke.
Yeah.
What led to that? Nini ilikufanya uamue hivyo?
Kwa sababu nilikuwa nimetengana na Noriega, alafu yeye namjua muda yani. Umeelewa?
Mumbi sasa.
Mumbi tunajua ni marafiki yani toka long time. So mimi tofauti tu na mtu kukua na qualities za manager, pengine amesomea kumanage msanii, artist management.
Aha. Aha. Aha.
Kwangu mimi haitoshi tu kumfanya manager. Mi kuna vitu ambavyo ni muhimu kwangu, hivyo vitu vingine tutajifunza mbeleni. Kuna vitu ni nidhamu yako, wewe ni mtu ambaye do you stand for something, umeelewa? Wewe ni mtu aina gani? Ni mtu mwenye hekima za kutosha, umeelewa? Ni mtu mwenye utulivu, ni mtu ambaye are you a woke person, umeelewa?
Okay.
So kulingana na urafiki wetu wa muda tunapigaga story nyingi sana, na niliona ni mtu ambaye tunaweza endana naye kwa kiwango fulani.
Okay. Oh, okay.
No.
Labda kwa asiyefahamu, kitu gani kilipelekea wewe na Noriega kuamua kila mtu kushika 50 zake?
Noriega, that's my guy, umeelewa? Huyo ni jamaa wangu, muda tumefanya vitu vizuri pamoja and all that, but ilifika wakati nilihisi pengine alitaka kukua his own boss, umeelewa? Wakati mwingine mnafanya kazi sana mwanzo nataka, I just want to give you a special shout out by the DJ Flash, umeelewa, for you guys being locked in for such a very long time, because it takes a lot of humility, it takes a lot of understanding, umeelewa, uelewa wa kiwango fulani ili mkae kwa muda mrefu namna hiyo, kwa sababu kuna time huwa inafika ambapo kwamba mwana kama Flash atasema, "Ah, mimi sasa mimi pia nataka kuwa dingi kivyangu," umeelewa?
Yeah.
But you can all still have an understanding and still get the money, umeelewa? Kwa sababu ni stage ambayo kwamba unakuta kwamba the people who wakifika kwenye hiyo stage wako tayari to fumble the bag just because they are on their feelings and they feel like, umeelewa?
Okay. Ah.
Ambayo sisemi kwamba ndio kesi. Mi nilihisi tu anataka kukua his own boss, anataka kujisimamia, anataka kufanya mambo yake, na ni kweli tulivyotengana niliona ndo kitu alichokifanya, umeelewa?
Kujisimamia. Aha. Ah.
Niliona amepata wasanii wake, naona sasa ana hustle na namwombea.
Ah. Si kwamba ulikuwa na changamoto ya pesa.
Hamna, he's a very good guy, umeelewa?
Aha. Mbona hukutaka kumkeep?
One thing
Mbona hukutaka kupigania kumzuia abaki kuendelea kukusimamia kwa sababu
about Noriega is one of the most loyal people I've ever, in terms of stories za hela, ni mtu ambaye yani mwaminifu sana, hatujawahi kugombana hata siku moja issue ya hela, umeelewa?
Ah. Aha. Aha.
Kusema kwamba sikutaka kumkeep, mimi kabla nikuachilie, mimi watu wangu nawapenda sana, umeelewa? Na watu wangu nilianza nao kitambo, wengine niko nao. Bodyguard wangu alioa juzi ndo pengine sasa hii unaona siko naye sana kwa sababu nampatia muda wake wa mavacation na vitu kama hivyo.
Niliona. Yeah. Yeah.
Lakini mimi ile if I'm locked in with you, yani mimi kukuachilia ni ngumu mzee.
Aha.
Yani ukiona nimemwachilia mtu tumefika point of no return, kwa sababu huwa nimeweka kikao kama mara 5.
Ah.
Nikikuuliza, yani nikimuuliza huo mtu tatizo ni nini ili tulitatue.
Oh, so ulijaribu kumzuia asitoke.
Umeelewa? Siwezi sema kumzuia maana
Lakini ulijaribu
yeah, nilijaribu
kuongea ili asi
sababu inafika wakati unahisi pengine mwana ambaye pengine umepambana naye unakuta kwamba ile concern pengine haipo, ile morali iliyokuwa haipo.
Ah.
Sasa hata tukiwa tunapanga vitu unakuta ni kama yani namsukuma, umenielewa?
Ah.
Na sisemi kwa ubaya, ni vitu vinatokea, ni kawaida.
Aha.
Na inachukua busara na hekima za kutosha ili wewe ukubali na useme kwamba mwana njoo, kwa sababu ikiendelea hivi itafika mahali ambapo tutavurugana vibaya.
Ah.
Mimi nahisi kwamba umefika tu ambao unahisi kwamba unataka kukua your own boss and stuff, which there's nothing wrong about that.
Ah. Ah. Aha. Aha.
So I'ma bless you, bro. Umenelewa?
Oh, so wewe ndio ulimuita ukamwambia naona tumalize kazi.
Yeah, baada ya kuzungumza kwa muda sana and all that.
Wewe enda kivyako. Ah.
Yeah, so
Ah, okay. Do you miss his uwepo wake na mchango wake? Unaona kwamba labda angekuwa kuna vitu angevifanya tofauti.
obvious,
Yeah.
because one thing I'll tell you about me, I'm emotional intelligence, bro. Very, umenelewa? So, and him is a very smart guy, book wise, umenelewa? Is a very, so mimi ni street mzee. Alafu tuliungana na tukatengeza kitu fulani hivi amazing.
Amazing kwa kweli.
Umenelewa? Yani tulikuwa tumeelewa game.
Kinoma.
Uelewa wetu wa game ni tofauti. Yani ndo mimi mpaka leo hii mimi najiamini sana bro. Maana vile tuliungana tukajenga imani na tukaangalia hii kitu inavyoenda and all that, imenifanya mpaka leo hii yani mimi niko na imani yangu tulivu na sina wasiwasi and all that.
Aha.
So na miss sana, lakini it is what it is at the end of the day.
But you're cool? Like, do you guys talk?
Yeah, I'm good. I'm good. Hatujazungumza muda. Yeah, but
Hamna ushikaji huo wa kuongea kama zamani?
yeah, I understand him. Umenelewa? I understand the way he is because like I told you, if you're locked, I don't know.
Ama na kinyongo?
I know I never hold grudges, bro. You know, I teach lessons.
Ah.
Yeah.
Do you feel like kuna mahali alikukosea?
Hapana, siwezi sema nilikosea, lakini nahisi aliniangusha.
Oh, alikuangusha.
Yeah.
Anyway, but you have a beautiful lady. Hey, and I think you're the only artist in, is it Africa, ambao uko na manager ambaye ni mrembo.
Yeah, man, Mumbi is doing her thing.
Mumbi, naomba angalau Mumbi angalau sema neno. Meneja akagi kimya.
Yeah, let them hear your voice.
We want to hear your voice. Hebu mwekee microphone vizuri. Mumbi, it's a pleasure to have you on Mseto.
Thank you. It's a pleasure too.
Umemjua kwa muda gani?
Ah, miaka mingi.
Kama takriban?
Labda 4. Yeah, labda 4.
Aha. Alipokuambia kwamba nataka uwe meneja, ilikuwa ni kitu ambacho mlikuwa mmekijadili kabla ama ulichukuliaje?
Tulikuwa na mazungumzo mengi. Haikufika tu kuwa ati leo ndo umekuwa manager.
Ah.
Yeah.
Okay. So huyu manager ni kitu ambacho ushai practice before? Ushai manage mtu, ushai manage msanii?
I've never managed an artist, but I've been a manager before.
Ah. Four?
Yeah, the corporate world.
Aha.
Yeah.
So you're still in the corporate world.
No, I'm not in the corporate world anymore.
So right now your focus is
Yes.
Otile and Otile bas.
OtileBrown and the music industry.
Ah.
Yes.
Kuna watu baada ya Otile kusema amekuchagua wewe, kuna watu walianza kutoa madai wakisema ama labda kuna kitu zaidi ya umanager.
Yes.
Labda unifahamishe.
Hapana, hakuna.
Kuna vile unampenda tofauti?
Hakuna, hapana.
Like for real?
La.
Eh.
He's a cool guy, but it's just work and business.
Eh. Eh.
Yeah.
Eh. Otile.
Kwa nini mbona muamini jamaa? Mbona muamini? Tatizo liko wapi jamaa?
Nakusikia.
Hamna cha ajabu wala.
Eh.
Hamna.
Wala hujawahi kuwa na hayo mawazo. Kwa mkweli usiogope kuongea. Wewe unamchukuliaje udem?
Msichana mzuri. Umenielewa, lakini mimi kinachonifurahisha yeye ni yani ukomavu wa akili na mawazo yake.
Wow.
Yeah.
Lakini mapenzi, mahusiano, hisia hamna.
Yeah.
Hata mkiwa wawili tuseme mmebaki nyinyi wenyewe peke yake mko kwenye shughuli.
And like we can't fumble the bag though.
Eh?
You can't fumble. Mimi nakaa mtu yani wakuja kufumble bag.
Sisemi kwamba unakaa mtu wa kufumble bag, but wewe ni mtanashati as well.
No, but You know what that leads to though.
What if it happens?
Hmm?
What if it happens?
Yeah, wala.
Eh? Hebu ngoja nimuulize Mumbi. Mumbi, what if it happens? Yaani itokee tu kwamba mko kwenye shughuli huko nchi za nje alafu mmejipata wenyewe. What if it happens like?
Sioni ikifanyika, lakini ya Mungu, wanasema ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Kwa hivyo ikitokea na iwe.
Bas, you know, yeah.
Wakati sema mfano watoto wa kike wanamkaribia karibia, do you feel anything?
No, I don't. That's his work.
I like that.
Honestly, we're just working.
Anyway, I'm just pulling your legs niweze kupata undani zaidi, but if it happens, insha Allah. Lakini cha msingi ni kwamba Otile amesema ni kazi wanafanya.